Zaidi ya shilingi milioni 16 zimetumika kununulia bodaboda na kukabidhiwa kwa watu wenye hali ngumu za kimaisha ili ziweze kuwasaidia katika harakati zao za kujitafutia maisha.
التكلفة الإجمالية لهذه البودابودا الخمسة والتي منها هذا بالصندوق حوالي 16 مليون و500.
Naam, kwa hiyo gharama ambazo tumetumia kwa zote tano hizi bodaboda pamoja na ile ya kubebea basi ni shilingi milioni 16,500,000.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa shirika la kusaidia jamii la Direct Aid Sheikh Ayman Mohamed, mtendaji wa shirika hilo Sheikh Mohamed Sahoro amesema zoezi la ugawaji wa bodaboda hizo ni la kwanza katika taasisi yao na kusisitiza kwamba zoezi hilo litakuwa endelevu.
Sasa shughuli yetu hii ya kufungua bodaboda za kubebea watu ambazo ni nne na ni za kwanza kabisa katika projekti hii, lakini pia tunao bodaboda ambayo ndani yake ina kubebea mizigo nyuma, ambayo hii itakuwa ni ya tatu, mbili imeshatangulia. Kwa hiyo ni project ambayo ina faida kubwa katika msimu huu.
Kwa upande wao, wananchi waliokabidhiwa bodaboda hizo hawakusita kutoa shukrani zao za dhati kwa shirika hilo.
Nashukuru sana kwa msaada niliopata na waombea Mwenyezi Mungu waweze kutupa hili na mengine inshallah. Toa shukrani zetu za dhati kwa shirika hili la Direct Aid la kuweza kuwaona watu wanaohitaji mahitaji maalumu wakaweza kusaidiwa katika kuendeleza maisha yao. Kwa hivyo kwa kweli tumefurahi sana. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie wote walioshiriki katika kufanya jambo hili jema. Mwenyezi Mungu awalipe kuanzia kwa mkurugenzi mpaka rais wao huko katika Kuwait inshallah.
Shirika la kusaidia jamii la Direct Aid limekuwa mstari wa mbele kutoa misaada mbalimbali kwa jamii kwa lengo la kuunga mkono jitihada zinazochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kutatua changamoto kwa wananchi.